Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana wa mabwana. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Topic ya leo nasema haya mambo manne yawe ni faraja kwako wewe uliyemchagua Yesu Kristo kuwa ni Bwana wako na si miungu mingine kwenye maisha yako. Na hili jambo linahusiana na wale watu ambao wataondoka duniani au waliokutangulia ndugu zako waliokufa katika Kristo, au juu ya swala la unyakuo wa siku za mwisho. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18. Nataka nikusomee alafu tuangalie nini ambacho Mungu ametupa neema tujifunze. Maandiko yanasema, Wathesalonike wa kwanza 4:13 mpaka 18, maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Na kwa kuwa twawaambieni haya kwa maneno au kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale ambao walikwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu ambaye ni Gabrieli na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye una wasiwasi na maisha, umekata tamaa, huna tumaini, lakini upo katika Kristo na unafata sheria za Bwana, usiogope. Hata wale ambao wamekutangulia, huenda ni ndugu wamekufa, bado una majonzi na maumivu, usiogope kama alikufa katika Bwana. Lakini kama alikufa nje ya Kristo na hakuwa akifata sheria za Kristo, hata kama alikuwa ni Mkristo, basi huyo ni wa kusikitikia. Lakini kama si hilo, walikufa katika upendo wa Kristo na walikuwa wanafata sheria ya Bwana, basi jua haya ndo yanayotakiwa kuyaelewa. Cha kwanza, kwa anayelala mauti asipoteze tumaini, kwani kama jinsi Yesu Kristo alivyofufuka kutoka wafu, na yeye hivyo hivyo atafufuka, na wote waliolala katika Bwana wataletwa pamoja naye. Hicho kitu lazima ukijue. Cha pili, walio hai mpaka Bwana ajapo. Kwa mfano, mtu ambaye hutokufa mpaka Yesu Kristo atakaposhuka mawinguni ili kuja kunyakua, lazima ujue kitu hichi kitu kwamba wale waliolala mauti watamlaki kwanza Bwana, na pia na wale ndo wanafuatia wale ambao sasa wanakuwa hai, kwamba walio hai mpaka Bwana ajapo hawatawatangulia wale waliolala mauti kumlaki Bwana Yesu Kristo. Kwa wale waliokwisha lala watafufuliwa kwanza wamlaki Bwana Yesu, na wale ambao sasa wapo kwenye wale ambao bado wapo kwenye hali nzuri, ambao watakuwa hawajafa na wako kwenye hali ya kuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, na wao pia watanyakuliwa. Lakini kitu cha tatu lazima ujue jambo hili, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu Mikaeli na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Lakini nne, hao waliosalia ambao ni wema, walio hai watachukuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakutana na Bwana na kuishi naye milele. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo jitahidi kuyaelewa, jitahidi kuyajua, jitahidi kuwafariji hata wengine ambao wamekata tamaa ya kumtafuta Kristo. Amini kila neno la Mungu ni kweli. Kumbuka maandiko yanasema Injili kwa Wayahudi ni kikwazo kwa sababu wao wanatafuta ishara, lakini kwa Wayunani upuuzi kwa sababu wao wanatafuta hekima. Lakini sisi tuliookoka tunaangalia Kristo kama mwana pekee wa Mungu, kama ndo hazina pekee tuliopewa na Bwana Mungu ili awe ni chanzo cha ukombozi wa maisha yetu ya hapa duniani. Tukiwa hapa Na baada ya hapa. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.